Hey bro, na kuomba urudi. Hao kuchomolewa ni we. Polisi anaweza kukwambia wewe simrudi ama niwachilie tear gas. Mwanajeshi anajuaga akiachiliwa ni kwenda kumaliza fini kumalo. Kwa sababu training yake na polisi ni kitu tofauti. Wale Wakristo ambao wamefunzwa na Mungu katika hali ngumu ni Wakristo tofauti. Nasema ni Wakristo tofauti. Hao ni watu wana msimamo. Hao ni watu wana msingi. Wale watu ambao wameelekezwa na wamefunzwa kupitia misimu mizito. Usipende Ukristo wa Cerelac. Bwana Yesu atukuzwe. Usipende Ukristo wa Wa Cerelac.
Cerelac.
Bwana Yesu atukuzwe. Eh? Kuna mtu anaweza patia hii kanisa iendeshe mwezi akupe. Hii ino. Sio kanitha ndito gutongoria teno.
Hakuna kanisa nzito kuongoza kaa hii.
Uria ndongoragia kanitha ĩno ingĩneo cia mũtaratara nĩ ta kũnyua maĩ.
Vile ambavyo uongoza hili kanisa nikipewa zile za kutumia sheria ni kama maji.
JTM ni kanisa unalalanga jicho moja ikiwa hivi na masikio moja kama imefunguka. Na unakuwaga ready for anything. Na unakuwaga ready from, inaweza toka from Anyone.
anywhere.
So mimi nakuwaga ready. Na ndio nawaambia nyinyi msinihurumiange, mimi nakuwaga tuko hapa. Nĩ gwathiĩ ũguo, kaba ũguo. Tuwafunza kuwaga kaba. Because sometimes you have to be ready.
Mara mingi lazima uwe tayari.
Kanitha ni kama mtoto. Na mwana nĩ aharagwo na rĩngĩ akanyitwo nĩ homa. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe nĩ ũrĩ wate mwana waku tondũ nĩ aharwo.
Ushai mtupa mtoto wako juu anaendesha.
Ũmũigagĩrĩra haha.
Wewe unamwekelea kwa mapaja.
Ũkamũhura wega, ũkamũcenjia Rĩmwe nĩ ũroraga kanitha ũguo ũkamenya kanitha wĩna homa.
Unampanguza. Na unambadilisha. Mara mingi unaangalia kanisa hili unasema kanisa lina homa.
Ũkamenya rĩmwe kanitha nĩ ũrathimũra na nĩ kawaida ya mwana agĩka atĩa?
Akikua.
Agĩkũra. Kanitha ũyũ wĩna mĩaka ĩtatũ, mĩaka ĩtatũ ĩtiho mwana anjagia kũharĩrwo nĩ ũndũ wa kuma kĩ? Rĩu nĩ hĩndĩ. Nĩ hĩndĩ kanitha ũroima kĩ?
Magego.
Magego. Na akorwo andũ matithomaga gũkũ matigane na kanitha ũyũ. Ona niĩ ndĩramenya nĩ hĩndĩ kanitha ũrauma kĩ? Magego. Eh? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Eni, kanitha wĩna mĩaka ona mwana na mĩaka ĩtatũ nĩ wanjagia kumĩra kĩ? Rĩmwe nĩ ũhutagia JTM ũguo gĩthithi ũkaigua ĩhiũhire. Ũkamenya no mwana areka atĩa?
Arakũra.
No tũrĩkinya handũ na mũtwe ihinda no tũkahorera. Bwana Yesu atukuzwe. Ona nĩ mwa ihinda no mũkonaga ndĩ bishop mwega. Thaa ici ndingĩtuĩka mwega harĩ inyuĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Ona mũtumia ũrongithia ũngĩthiĩ gwake nĩ ũheagwo cai ũkaigua ĩ anga ndikũnyua. Wamenya mũciĩ ũcio wĩna ngeke nĩ ũheagwo cai kwanja waigua wĩ mũmata. Hĩndĩ ĩmwe keane karũgano gaka ndĩmũhoere tũrĩkie service ya mbere. Hĩndĩ ĩmwe twathire na Jared na Hiram. Mahĩtia marĩa mahanĩkire tũkĩheo tai na marigũ. Jared rĩ, Jared akunda rĩ, Hiram akĩmũrora akĩgamba ai. Jared athire kĩoro ta kũrahĩa. No niĩ ndanyuire, niĩ ndikoragwo na mathĩna macio maingĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ kĩhonoko nakĩo nĩ kiraga ngoro. No ngũka wĩna gĩko ũhoro-inĩ ũyũ, Onaguo ũhoro ũyũ nĩ wĩiraga kĩ? No nawe ũkĩira ngoro nĩkĩ wĩkaga? Kĩrĩa kiuma kanua nĩkĩ wĩkaga? Na noguo maandĩko maroiga. Nĩguo twathomire haha Sunday atĩ nĩ twĩmenyererei tũtikaume kanua-inĩ ka Ngai. Nĩ kũrĩ andũ megũtuo kuma kanua-inĩ ka Ngai. Na andũ amwe nĩ andũ ega mũno, na andũ amwe nĩ andũ very powerful, na andũ amwe nĩ andũ onawe wĩigĩte kĩĩrĩgĩrĩro harĩ, no Ngai nĩ ekũmatua thĩ angĩkorwo matigũikara ta ũrĩa Ngai arenda.
Mungu atawatema kama hawatakaa kulingana na mapenzi yake.
The Bible says God is not a respecter of person.
Biblia inasema Mungu hamheshimu mwanadamu yeyote.
Ona ũngĩthiĩ ũmothiĩ ũmere mĩtĩ igũrũ,
Hata ukichapa dimi mpaka juu ya miti,
ona ũngĩhunjia ũikare rĩera-inĩ ũũ,
hata ukihubiri ukae katika anga,
lazima you have to align yourself with the divine calling.
Lazima ujiwekeze vizuri na mwito.
Jinsi ambavyo uko mchana hata usiku uonekane hivyo. Jinsi ambavyo uko usiku hata mchana uonekane Hivyo.
hivyo.
And that is how spirituality calls it and calls for it.
Hivyo ndivyo utakatifu wa mambo ya
God is not a respecter of person. And in this kingdom of God,
Na katika ufalme wa Mungu
there is divine rules.
Kuna mielekeo ama kuna sheria.
There are divine regulations.
Kuna njia, kuna mambo ambayo imewekezwa.
And sin comes
Na dhambi huja
when you defy God's bylaws.
Wakati unamgairi Mungu na sheria zake.
Because God is a God of process.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa hatua.
And so that you understand into why my prayer seems like are not being answered,
Na ili uelewe kwa inakaa kana kwamba kwa nini maombi yangu haijibiwa,
you have to understand that you cannot jump from level 1 to level 10.
Lazima uelewe ya kwamba hauwezi ukaruka kutoka kiwango kimoja hadi 10.
Because God is a God who honors divine process.
Lazima, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeheshimu viwango.
God will bless you, but he cannot bypass the law of process.
Mungu atakubariki, Lakini hawezi akageuka sheria za viwango.
God has to prepare you.
Mungu lazima akutayarishe.
God has to prepare our church.
Lazima atayarishe kanisa letu. Hapo sana.
We are in our third year.
Tuko katika mwaka wa tatu.
And there is a time people will say,
Na kuna wakati watu watasema,
truly God was preparing JCM.
hakika Mungu alikuwa anatayarisha JCM.
Kuna siku watu watasema, hiyo kanisa mambo ambayo imepitia ndio imefanya isimame. Because God is a God of process.
Mungu ni Mungu wa viwango.
He will bless us, but he cannot bypass the law of process.
Atatubariki, Lakini hawezi akavuka sheria za viwango.
Kwa hivyo wacha kushtuka, wacha wasiwasi, bado utabarikiwa, lakini pia na wewe kubali kutengenezwa. Tulikuwa tunaambiwa mwana mũrĩmĩre nĩ ithe na ũrĩa ũtarĩmĩirwo matingĩhana. Mwana ũkũrĩte agakora ndahana mũndũ ũciarĩtwo akeyethera. Na mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kaba mũndũ ũtwaraga mũithikiri wake we mwene kwĩgũrĩra handũ ha mwana ũtwarithagia ngari ya ithe. Andũ acio erĩ nĩ tofauti. Ũyũ wa mũithikiri ona no eherere ũyũ wĩna ngari ambe awĩige kando, tondũ nĩoĩ ona wathũka nĩwe ũgwĩka atĩa, no ũgũturĩra. No mũndũ wĩna ngari ya ithe nĩoĩ ona ya kũrutwo nĩ ithe ũgwĩka atĩa. Mũndũ wĩyethagĩra ũhoti wake wa kĩhonoko nĩ mwega gũkĩra mũndũ ũhoyagĩrwo aũgĩe. Na nĩkĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩatũkire, o mũndũ etwarage mbere yake. Bwana Yesu atukuzwe. O mũndũ etwarage Niĩ ndĩ haha gũgũtongoria, no kĩũria nĩ gĩkĩ, nĩ wĩtwaraga mbere ya Ngai kũmũmatha o we mwene?
mbere yake.
Bwana Yesu atukuzwe. And as I said, that God honors process.
Na kama vile nilivyosema, Mungu Uheshimu.
And sometimes when you see like your prayers have delayed,
Na wakati mwingi ukiona maombi yako imecheleweshwa, labda
maybe he is preparing you in your hardest season.
Anakutayarisha kwa sababu ya majira yako magumu.
Because good sailors,
Kwa sababu yule ambaye anatembea juu ya maji vizuri, yule anaendesha meli vizuri,
good captains are made through storms.
Wanatengenezwa mahutayarishwa wakati wa mawimbi.
A person who captains a ship
Mtu ambaye anaendesha meli
cannot be the same
hawezi kuwa tu pamoja na
as a person who swims in a swamp.
Ama kama yule hawezi kuwa pamoja ama hawezi kuwa level moja ama darasa moja na yule ambaye anapeleka maji.
People who have been made in storms.
Watu ambao wametayarisha katika mawimbi.
And sometimes I want to encourage you.
Na mara mingi nataka nikutie nguvu.
In your life when you face storms,
katika maisha yako unapopatana na mawimbi,
know that you are sailing somewhere.
Jua ya kwamba unaelekea mahali.
Usifurahie sana wakati maisha yametulia. Wakati maisha hayana mawimbi, inamaanisha hakuna mwelekeo. Na kama kuna mtu ambaye anakuwa amekauka ni mimi. Kwa sababu mimi ndio Mungu anitengeneze na aniamshe, analetanga mawimbi. Mimi nimefunzwa na Mungu na elimu yake. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thukuru ya Ngai. Mimi nimefunzwa na Mungu. Na kuna vitu Mungu amekuja akinifunza. Number one, Mungu amenikataza kuwa mtu mzuri sana. Kwa sababu mimi nimeishi kufikiria watu wote ni wazuri kama mimi. Na usifikirie watu wote ni wazuri kama wewe. Hapana, wewe ndio mzuri. So usi expect watu wote ni wazuri kama wewe. Kitu cha pili Mungu amenifunza, wacha ku accommodate kila mtu. Bishop Ben Ngai aranjĩkire ũũ, nĩ ũkũgĩa mũtwe we, no igua ũgĩe mũtwe. Stop accommodating everybody. Sababu watu wote mimi huja kwangu, wanajua tu nitawa accommodate. Rĩu nĩ ndĩthimaga andũ. Na ndĩkoraga ordination ngĩhunjia ũhoro wa gũcũna andũ. Rĩu nĩngwanjia gũcũna andũ. Ona inyuĩ itegũcũna. Nĩgetha menye kana mwĩna mũcamo, kana nĩ kwĩhithania mwĩhithanĩtie harĩ niĩ, nĩgetha mũcamĩre ha. Hii mambo Mungu akikutengeneza, ofisi ya askofu sio rahisi. Lazima Mungu akutengeneze. Na cha tatu Mungu amenifunza, stop trusting people easily. Because mimi nakuanga na hiyo issue ya kutrust mtu. Haya, nataka kuihoka. Sawa, tuendelee. Rĩu nĩ ngwanjia gũtuĩka mũndũ mũkari. Although it will pull me out of myself. Because when you change from being yourself, you become someone different. But you have to. Ũrĩa maica matũbundithĩtie, rĩu no nginya ũtuĩke. Lakini kazi ya Mungu lazima itengenezwe. Na kama vile ambavyo nimesema, mwaka wa tatu ndio hata mtoto huanza kutokea nini? Men. Tupatieni nafasi. Very soon we will be a very beautiful church. We are going to be a church that we will all admire. We are in our third year. Amen.
Amen.
And this is a good church.
Na hii ni kanisa jema.
Is your church not a good church? It's a good church. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia your neighbor, your prayer is not lost.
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 Amen.
Amen.
Napomalizia, nimalize na hii.